SWAI G TV, MC Swai G na Jamii.
Tuko safarini kuelekea Moshi mkoani Kilimanjaro. Tuko katika basi la Kilimanjaro Express na safari hii imeanzia Dar es Salaam na tunatazamia itaishia Arusha. Usemi unasema Disemba ina uzito wake. Je, wasafiri ambao wanaelekea mikoa hii ya kaskazini wanazungumzia nini kuhusiana na Disemba ina uzito wake? Ngoja tuwasikilize. Unaitwa nani?
Eric Rombiza Kente.
Okay, Eriki, unaelekea wapi?
Naelekea Arusha.
Arusha. Okay. Usemi unasema Disemba ina uzito wake. Unaelewa nini kuhusiana na Disemba ina uzito wake?
Ndiyo, Disemba ina uzito wake kwa sababu kama unaenda vitu kama bichi inatumia hela sana.
Okay, huo ndio uzito wa Disemba, si ndio eh? Na wewe kutoka Dar es Salaam kuelekea Arusha kuna mwingiliano wowote wa uzito wa Disemba?
Ndiyo.
Okay, asante sana. Haya, mada na usemi ni kama mnavyosikia, Disemba ina uzito wake. Yoyote anaweza akazungumzia kuhusiana na Disemba ina uzito wake. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Zainabu Abdalla.
Okay, Zainabu, unaelekea wapi?
Naelekea Moshi Boma.
Okay, wewe ni Mchaga?
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo Disemba na wanavyosema Wachaga wanahamia Kilimanjaro, sio Wachaga tu, ni watu mbalimbali wanaelekea Kilimanjaro, si ndio?
Ndiyo.
Okay, hebu tuambie kuhusiana na usemi huu, Disemba ina uzito wake. Unaelewa nini kuhusiana na usemi huo?
Disemba nina uzito kwa sababu ni inaelekea mwisho, kufikia sikukuu nini, ni kama hivyo yani, kuna kama yani kama una kitu cha kutoa sadaka unaweza ukatoa, unamshukuru Mungu kwa kufikisha salama.
Asante sana. Safari unaionaje?
Ni nzuri kwangu na ninamwomba Mungu anifikishe salama.
Basi tunakutakia safari njema, endelea kusafiri na Kilimanjaro Express.
Asante sana.
Haya, usemi ni Disemba ina uzito wake. Unaitwa dada nani?
Mama Karen.
Dada nani?
Mama Karen.
Okay, Mabakari. Unaelekea kuelekea wapi?
Naelekea Moshi.
Moshi. Moshi sehemu gani? Moshi ni kubwa, kuna Kilimanjaro nzima kama unavyoelewa, Rombo, Marangu, Siha, Kibosho, Machame.
Machame.
Machame. Okay, naona uko na watoto wote.
Ndio.
Ya, tunapoongea Disemba ina uzito wake, unaelewa nini kuhusiana na mada nzima Disemba ina uzito wake?
Kwa mimi naona kwa sababu ni mwisho wa mwaka. Alafu pia familia nyingi huwa zinakutanika mwisho wa mwaka. Kama hivi hivyo yani.
Okay, na hapa naona uko na watoto wote, mpo likizo, si ndio? Mnaenda kula Christmas nyumbani.
Ndio.
Basi poa, timu nzima ya MC Swai G na SWAI G TV inawatakia sikukuu njema.
Ah, poa.
Ya, kama tunavyoendelea na usemi wetu kwamba Disemba ina uzito wake. Ni namna gani basi Disemba ilivyo na uzito? Tunaona barabara nzima ya kutoka Dar es Salaam kuelekea Moshi mkoani Kilimanjaro na Arusha pamoja na mikoa yote ya kaskazini ni jam na barabara zimejaa magari kama tunavyoshuhudia. Basi kipindi cha MC Swai G na Jamii kitaendelea kuwaletea matukio yote muhimu katika sikukuu hizi za kusherekea kuzaliwa kwa Mesia. Ni mimi MC Swai G wa SWAI G TV nikiwaletea mada hii ndani ya basi la Kilimanjaro Express kuelekea mikoa hii ya kaskazini, Moshi pamoja na Arusha. Asanteni kwa ushirikiano wenu na watakia safari njema.
MC Swai G na Jamii.
Kipindi ni MC Swai G na Jamii, na kipindi hichi kimebeba ujumbe mzito ambao tunaenda kumaliza nao mwaka wa 2019, ambao ujumbe huu unasema Disemba ina uzito wake. Ndio safari ya Disemba kuelekea mkoani Kilimanjaro, mkoani Arusha na mikoa mingine ya kaskazini imeanza namna hiyo. Kipindi hiki cha MC Swai G na Jamii kitakuletea matukio yote muhimu kabisa ambayo yanahusiana na Disemba ina uzito wake. Ni mimi MC Swai G nikiripoti kutoka hapa katika hoteli ya Motorway Wilayani Korogwe, mkoani Tanga. MC Swai G wa SWAI G TV. Kama tunavyojionea wageni mbalimbali, na sio Wachaga tu, bali ni makabila tofauti tofauti tayari wapo katika kuadhimisha mwezi huu ambaye amezaliwa Masia. Tukisema Disemba ina uzito wake, basi Disemba ina uzito wake kweli kabisa. Kwa hiyo tunaona basi ni jinsi gani wageni mbalimbali wakiwa safarini kwenda kuadhimisha sherehe hizi za Disemba. Tunaona magari mengi kabisa jam, mabasi yamejaa kabisa. Tunaona hata usafiri wa treni ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kuongeza, lakini bado usafiri ule umekuwa haujakizi, umejaa kabisa. Basi tutaendelea kuwaletea matukio haya kadri inavyobidi kuwaletea. MC Swai G wa SWAI G TV.
SWAI G TV, MC Swai G na jamii.